Nataka niseme hivi, haja yangu kubwa wenzangu ni kuona ni kwa njia gani tutaweza kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu watukufu wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Na mimi nimesema ya kwamba hatuwezi kufanya haya kama tutakuwa tumetengana kisiasa, kama mambo yetu kila siku tukiamkia ni kubishana kisiasa. Wananchi wa Kenya wanataka huduma. Wananchi wa Kenya wanataka kutumikiwa na wale ambao waliwachagua. Wenzetu, hatutakula vyama vyetu, tutakula jasho ya viongozi wetu. Na yastahili sisi zote kama viongozi tuheshimiane. Ikija ni wakati wa maendeleo, tuje pamoja. Hakuna maendeleo ya Jubilee, ya ODM, ya Wiper, ya nani. Maendeleo ni ya wananchi milioni 40 wa Jamhuri ya Kenya. Au ni namna gani wenzangu? Na ndipo mimi nashukuru siku ya leo tuko hapa viongozi wa Nairobi kutoka vyama mbalimbali tukisema tuungane mikono tubadilishe maisha ya wananchi wetu. Na ndipo tumeanza kazi sasa ile ambayo tulianzisha ya kutengeneza mabarabara. Na niliwaambia wenzetu kutoka wizara ya barabara ya kwamba barabara za kwanza kutengenezwa ni barabara za Eastlands kule wananchi wetu wengi ambao ndio wanakaa. Na nafikiri mumeona tumeanza kazi hiyo. Tunataka kuendelea kuhakikisha kwamba tuko na maji ya kutosha. Na ndipo nasema na naomba viongozi tuache siasa ya maji. Maji ni kipeo cha Mwenyezi Mungu kwa wananchi wake. Na ile inatakikana ni sisi tuje pamoja tujue tutayatumia kwa njia gani kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Hii rasilimali ni yetu sisi wote. Tunataka sasa kwa muda ambao sio mrefu tuanze program ya kuanza kujenga manyumba ambao wananchi wetu wanaweza kusema ya kwamba mimi ni mkaaji wa Nairobi, lakini mimi pia ni mwenye Nairobi kwa sababu nina nyumba yangu, mimi sio mtu ya kulipa kodi kila siku. Jameni, twajua kila miaka 5 tuko na uchaguzi. Si tugojee jameni miaka 5 kwanza ifike tuanze kupiga siasa ya uchaguzi huo mwingine. Sasa tufanye kazi. Au mwasemaje jameni? Kwa sababu tukikosa kufanya hivyo, wananchi ndio wataendelea kuumia. Every time political tension which is unnecessary.